Kuna msemo unaosema kila leo ni afadhali ya jana. E bwana, stori zimekuwa nyingi sana kati ya wiki mbili hizi ambazo zimefululizana, na tumeweza kupata stori kadha wa kadha, na kila leo kuna stori mpya ambayo inakuwa ina trend town, na ndivyo ambako Longa TV tunakuletea moja kwa moja exclusive zote ambazo zinakuwa zina happen kwa town, lakini pia katika swala zima la entertainment na kadhalika. Katika moja ya kitu ambacho leo nakuletea ni kuendeleza katika ile habari yetu ambayo tunaangalia Konde Gang na WCB, ikiwa bado kuna sintofahamu kubwa sana ama bado kuna siri nzito sana ambayo mashabiki wa muziki lakini pia Watanzania tuliokuwa wengi hatufahamu kinagaubaga ya stori nzima ya kwa nini Harmonize ameweza kuondoka WCB, lakini pia sababu kubwa ambayo imefanya Harmonize kuweza kujitenga na kundi hili ambalo ni moja ya record label kubwa sana kwa Tanzania. Hivi ndivyo ambako kama vile madongo yanazidi kuendelea ama vile beef kati ya bosi ama mmiliki wa WCB, naongelea Diamond Platnumz na Konde Gang Harmonize, ambako pia tunaweza kumuita Konde Boy. Kitu ambacho nakusogezea muda huu ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Kama unavyojua, tarehe 9 mwezi wa 11 ndiko ambako Wasafi Festival inafanyika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa. Ni kama vile kundi zima la WCB limeweza kufanya tours, lakini pia kipindi cha radio kupitia Wasafi FM Block 89 wameweza kuchangia mchango mbalimbali ama kufanya harambee kwa lengo kubwa la kuweza kuchangia watoto wanaoumwa moyo ama watoto wenye matatizo ya moyo. Kitu ambacho kimeweza kuacha mdomo wazi mashabiki kupitia mtandao wa Instagram ni pale ambako Diamond Platnumz ameweza kupost video akiwa anaimba na wanafunzi na pia yeye akiwa anacheza kwa madaha nyimbo yake mpya ambayo ameitoa hivi karibuni ambayo inaitwa Baba Lao, na moja ya nyimbo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana video yake watu waweze kutazama, kwa sababu ni nyimbo fulani ambayo pia imeweza kuwa copy na kupaste, yani ni kwamba imeweza kuchukuliwa kwa moja ya msanii kutoka pande za Nigeria, lakini hiyo inakuwa sio big deal sana. Story kubwa ambayo nakuletea hapa ni ambako Diamond Platnumz ameandika caption ambayo kama vile ni dongo kuelekea upande wa pili, na caption hiyo imeweza kusema kwamba da, imagine just within 21 hours since I dropped this hashtag Babalao song and this is the response. Alafu akaweka pale emoji ya kuweza kama vile kuonesha joto hivi, yani imewekwa YouTube tu. Sijui pale viwanja vya Posta Novemba 9 kwa hashtag Wasafi Festival 19 itakuwaje. Alafu akaandika, jamani, tujifunze kujua watu wanataka nini na wakati gani, na sio tu kutoa nyimbo kwa kusikiliza maneno ya wapambe au watu maclip Insta. Mwisho wa siku unajikuta unatumia gharama kubwa kufanya promo, kumbe wimbo unatakiwa uwekwe YouTube tu. Natumai vijana wenzangu mnalifanyia kazi. Haya, Baba Lao available in all digital platform now, link in my bio. Ameweza kumaliza hivyo na kuweza kuandika promo ya tickets inapatikana wapi za Wasafi Festival, lakini watu wengi wameweza kuandika sana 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 comment na wakijua kwamba caption ambayo ameandika Diamond Platnumz kupitia video ambayo amekuwa ameishare, ambayo video fupi ambayo ameishare huku akiwa anacheza wimbo Baba Lao, ambao ni moja ya dropout mpya kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz, na watu wameweza kuona kama vile ni dongo kuelekea upande wa pili. Naongelea hapa ni ku Harmonize ama kwenda kwa Konde Gang. Kama unavyojua, Uno ni moja ya nyimbo ambayo Harmonize amepromote sana sana sana. Ameweza kuifanyia tour katika media mbalimbali, lakini pia ameweza kufanyia tour nje ya Tanzania. Fanya kudrop comment yako, unaonaje kuhusiana na swala hilo? Unaonaje pia kuhusiana na caption ambayo Diamond Platnumz ameweza kuidondosha kupitia katika kurasa wake wa Instagram? Lakini pia usisahau kulike, comment na kushare, lakini kubwa zaidi fanya kuweza kusubscribe Longa TV uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video mbalimbali ama exclusive mbalimbali ambazo zinakuwa zina happen hapa town. Jina langu mimi ni _Nicky Bravo na sign out.